Yes, bwana, bila shaka kila mmoja anaitambua vyema kabisa reality show ya Young Famous Africa ambayo ndani mwake kuna washiriki kama nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, lakini pia vile vile Bibi Zari the Boss Lady. Adhino kwamba hawa wawili ni wazazi hawa, so kuna vitu vingi sana vipo mle ndani, lakini pia vile vile watu wanazungumza kile ambacho wanaona ni kwa wakati huo kwao wanachofeel na vitu vingi sana. Of course mjadala ambao umeweza kuibua na hisia za watu wengi, lakini pia vile vile wamekuja wengi kujiuliza maswali mengi ni baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo amehitaji au bado analililia penzi la bibi Zari the Boss Lady. Jamani, naweza nikasema mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli. Inaonesha ni dhahiri kabisa kwamba Simba anajutia kile ambacho aliwahi kukifanya, kwa sababu moja ya sababu kubwa ambazo ziliweza kuvunja mahusiano ya Diamond na Zari ni pale ambapo nguli wa muziki wa Bongo Flava alikwenda kuzaa nje, kwa maana alizaa na Hamisa Mobetto. Although kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa zikidai kwamba yule si mtoto wa Diamond Platnumz. Mambo mengi sana yamekuwa yakijitokeza hapo, lakini Simba mwenyewe amekuwa akitoa kauli zenye utata juu ya uhalisia au ukweli wa yule mtoto kwamba ni wake. Sasa wengi wanakwambia inawezekana Simba alihukumiwa kwa kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Sasa Simba anakwambia kiukweli bado anamisi sana Zari, lakini pia vile vile anakwambia nafasi, endapo atapata nafasi ya mwisho basi moja kwa moja atamuoa. Na hii inaonekana Simba anaendelea kuimisi na anaitamani zaidi pale ambapo anaona watoto wanatumwa nchini Tanzania and then yeye kama baba anakuwa nao and then watoto muda wao ukisha wanarudi tena kwa mama. So inawezekana kuna uwezekano mkubwa kwamba Simba atakuwa na miss ile moment ya kwamba anatamani wawe kama familia, kwa maana baba awepo, mama awepo, and then na watoto wawepo ili familia ikamilike. Sasa kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamezungumza na kusema kwamba yaliyopita yalikwisha pita Simba, so wewe just focus na hiki ambacho ulichonacho hivi sasa, kwa sababu nacho pia usije ukakipoteza. Na wengi wakiamini kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ana deserve sasa kuweza kumuoa bibie Zuchu katika kipindi hiki. Lakini kuna scene nyingine ambayo imeweza kuonekana kiukweli, naweza nikasema imeweza kuleta maneno mengi kweli kweli, na hivyo tunajaribu kuweza ku attach mambo ya mwisho ili tuweze kukuletea hapa ili uweze kuona ni nini ambacho Simba haswa aliweza kukifanya. Kwa hivyo issue kubwa hivi sasa tunavyozungumza, naweza nikasema ni Simba yeye ameweza kuelezea hisia zake kwamba ni kweli ana matamanio makubwa sana na alikuwa anatamani sana kuweza kumuoa bibie Zari the Boss Lady, lakini mambo ambayo yaliweza kutokea yalikuwa ni tofauti kidogo, na hivyo hilo pia hawezi kupingana nalo, lilikwisha tokea. Kwa hivyo maisha lazima yaweze kuendelea. Siku zote nakwambia ukweli utabaki pale pale kwa ukweli, na hivyo hauwezi kubadilika hata siku moja. Kwa hivyo Young Famous Africa reality show ambayo inaluka kupitia platform ya Netflix inazidi kuibua mengi. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe.